Je, unapenda kwenda holiday na rafiki, familia, mpenzi au wafanyakazi wenzako kazini? Basi Bongo Trips tumekusikia kwa safari za ndani na nje, tupo kwa ajili yako. Chagua Bongo Trips kusafiri ndani ya Tanzania, Zanzibari na nje ya mipaka Tanzania, yani Kenya, Dubai, South Africa, Uturuki, Misri, Malaysia, Thailand, Singapore, Vietnam, China na nchi nyinginezo. Bongo Trips tunakuletea ofa kabambe na kubwa mwaka huu 2025. Safiri mpaka Dubai kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 24, yani siku 6 unakula Pasaka ukiwa Dubai kwa gharama nafuu. Twenzetu tena Dubai Disemba kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 22, yani siku 8 ndani ya Dubai kwa gharama nafuu. Na trip yetu babu kubwa msimu huu ni ile ya sikukuu ya Christmas mpaka mwaka mpya 2026, ambapo utaweza kusafiri nchi tatu, Malaysia, Thailand na Singapore kwa gharama nafuu kabisa, yani kuanzia tarehe 23 mwezi wa 12 mpaka tarehe 3 mwezi wa kwanza 2026, yani siku 13 ndani ya nchi tatu. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0752213715 au simu namba 0754557877. Pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook kwa jina la Bongo Trips au tembelea website yetu ya www.bongotrips.co.tz.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema meneja ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na rais mwenye dhamana ya kusimamia mpira wa miguu nchini Tanzania, WALLACE KARIA. Sote tunafahamu WALLACE KARIA ni miongoni mwa viongozi ambao wamefanya mambo makubwa katika soka la Tanzania. Sasa kwa upande mwingine, rais huyu tunaona klabu ya soka Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu kupitia mashabiki wake hawamtaki rais huyu kutokana na kwamba ana upendeleo fulani kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokana na kile ambacho kwa sasa kinaendelea kutokana na mchezo wa Kariakoo Derby kuahirishwa kati ya kikosi cha timu ya soka ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao ulipangwa kuchezwa Machi 8 mwaka 2025. Kwa hiyo tunaona mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club hawamkubali WALLACE KARIA. Sasa kupitia naibu waziri sanaa, utamaduni na michezo siku ya jana pale mkoani Tanga aliweza kufanya mazungumzo na kuweza kumsifia WALLACE KARIA kutokana na juhudi zake ambazo ameweza kuzifanya katika mpira wa miguu, ambapo ameweza kumsifia sana kutokana na kwamba kipindi chake ambacho kwa sasa anaendesha mpira wa miguu basi kumekuwa na mafanikio makubwa. Ukiangalia katika soka la wanaume, yani timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars, basi Tanzania chini ya WALLACE KARIA imeweza kufuzu AFCON mwaka 2019 pale nchini Misri, bila kusahau wameweza kuqualify AFCON pale nchini Ivory Coast kwa mwaka 2025, lakini bila kusahau wameweza kuqualify tena AFCON mwaka huu 2025 pale nchini Morocco, bila kusahau Tanzania ilishaqualify kwenda kucheza CHAN 2021 pale nchini Cameroon, na bila kusahau kwa upande mwingine CHAN inatarajiwa kufanyika mwaka 2024, ilifanyika nchini Tanzania, Kenya na Uganda, na bila kusahau tena chini ya WALLACE KARIA tunaona ameweza kuleta michuano mikubwa ya AFCON ambayo itakwenda kufanyika hapa nchini Tanzania, Uganda sambamba na Kenya. Kwa hiyo chini ya WALLACE KARIA kumekuwa na mafanikio makubwa, hususan Tanzania kupiga hatua kubwa katika swala la michezo, bila kusahau tumeshuhudia hata timu ya wanawake pia imefanya vizuri katika nyanja tofauti tofauti. Sasa kutokana na hicho ambacho kimeweza kuongelewa, mashabiki wengi wa klabu ya soka Yanga hawamkubali WALLACE KARIA. Sasa kupitia AHMED ALLY, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba, ameweza kuachana mashabiki wa klabu ya soka Yanga Sports Club. AHMED ALLY anasemaje? Cha kwanza amempost WALLACE KARIA kisha akaandika hivi: serikali inaona, inatambua na inathamini kazi kubwa inayofanywa na WALLACE KARIA na TFF yake kwenye kuendeleza mpira wa Tanzania. Halafu mashabiki wa nyuma mwiko wanaitwa klabuni kwao, wanapewa futari ya tambi zilizochanganywa na maharage na chai ya maziwa yenye maji mengi, wanaanza kuropoka, hatumtaki Karia.
Akawasonya, akaandika hivi: Karia tunaye na tunatamba naye, Mguto tunaye, tunaringa naye, Kasongo tunaye, tunaye sana. Hatuwezi kupoteza viongozi sahihi wa mpira kwa kelele za Wasabazi. Huyo ni Ahmed Ally akimaanisha kwamba kwa hiki ambacho kinafanywa na WALLACE KARIA basi watu wengi wanajivunia. Kwa hiyo kwa upande mwingine Young Africans kwa sababu wanapewa futari ya magimbi na chai ya maziwa yenye maji mengi, ndio wanaanzisha vurugu za kusema kwamba hatumtaki WALLACE KARIA. Basi ameweza kumalizia na kusema WALLACE KARIA tunaye, tunatamba naye, Almas Kasongo tunaye, tunatamba naye. Almas Kasongo ni CEO wa bodi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini vile vile ameweza kuthibitisha kwamba Mguto wanaye ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara na wanatamba naye. Nini maoni, ni mtazamo kwa hiki ambacho Ahmed Ally ameweza kukisema? Unaona nafasi ya kwenda neno la comment na kushare nasi maoni yako.